Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Salim, sijajua nikumbushe jina yako vizuri.
Naitwa Brian Sagini.
Brian. Brian yani.
Brian.
Asante sana. Muislamu, Kristo?
Dini yangu haijulikani.
Oh, maanake wewe sio Muislamu,
Sina dini, sina dini mimi nasema.
wewe sio Muislamu wala sio Mkristo, uko katikati.
Ya, niko katikati.
Asante sana. Hebu injika swali ya leo tulisikie.
Mimi nimesikia ukisema nini nani Muhammad shalala kumtolea huyu Muhammad si alikufa ama yuko hai saa hii?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akazikwa katika mji wa Madina. Kwa sababu alikuwa ni mwanadamu vile manabii wengine nao walikufa na wakazikwa. Wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Aliyezaliwa kisha inafika wakati anafariki, kwa sababu ndio njia yetu sote. Wale manabii wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu.
Sasa umemtaja Mtume Muhammad kama ukimuombea ukiwatakia rehema.
Wote tunawatakia rehma wote, awe Ibrahimu, tunasema Nabii Ibrahimu alayhi salam, wote tunawatakia rehma.
Na mimi najua ya kwamba mtu akikufa ana faida.
Oh, so,
Mwili unapokuwa hai ndio kuna faida kwa Mungu, lakini mtu anapokufa ana faida pale.
sisi nasi imani yetu sio hivyo. Mtu akiwa hai yuna faida kwa Mwenyezi Mungu, akifariki yuna faida kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu hiyo ndio anakuja kufufuliwa.
Yeah.
Unaona eh? So wote wana faida kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unaona wale waliokufa pia wanapata ajiri yao kama alifanya matendo mazuri. Kuna kitu inaitwa sadaka tujalia inawafuata.
Sasa
So kama Mungu hana haja nao wamekufa, basi hawangekuwa wanapata sadaka tujalia. Wana umuhimu kwa ndio Mungu atawafufua.
mbona Mungu
Na wacha hivyo, tunaambiwa baba ama mama anapofariki amekuacha wewe ni mtoto wake, inafaa umfanyie dua. Unamuombea mazuri mama yako, babako unamuombea mazuri, kisha unamtolea sadaka tujalia.
sasa nikuulize swali, hapa Kenya hakukuwa na dini ya Kiislamu.
Na
Sasa nyinyi mmekuja kutuletea dini ya Kiislamu hapa, mbona mnatuletea kutuconvince? Kwa sababu mimi kitu yenye najua kitambo kulikuwa na missionaries ambao walikuwa wanaleta hilo neno,
missionary walikuja kabla ya kuja kutawaliwa.
na waelewa
Missionary hawakuwa, waliletwa pia, walikuja.
waliletwa, walikuja na hilo neno kutuambia mambo ya Yesu, watuletea Biblia tukajua mambo ya Mungu.
No. No.
Sasa sisi nyinyi mmekuja na dini ya Kiislamu na mnatuambia dini ya Kiislamu ndio ukweli, ambayo ndio ya ukweli, mtu akiingia huko akisilimu ndio Mwenyezi Mungu anaweza msikiza. So na mimi kitu yenye najua hawa hizi madini zingine, wakati Mungu atakuja, kama nyinyi mnasema dini yenu ndio mzuri, Mungu ataweka wengine wapi?
Asante sana. Kwanza Mungu hakuji. Kisikia mtu anakuambia wakati
Yesu Kristo Isa.
sio kwa amesema Mungu. Mungu haji kwa sababu Mungu yupo. Anayekuja maana yake hayupo ndio anakuja.
Anakuja.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Lakini Mungu haji kwa sababu Mungu yuko. Sawa? Kila wakati Mwenyezi Mungu yuko. Sisi tunapokuambia ufuate Uislamu, sio sisi tunayekueleza. Sisi tunanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Qur'ani 3, Qur'ani 2:138. Hebu angalia. Sio sisi tunakoti yale ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza tukufikishie, tukueleze. Sikiza inasemaje?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Tupe vitu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Tunaambiwa tukue na sisi Waislamu. So tumehusiwa tuwe Waislamu. Na pili, Mungu anaendelea akisemaje? 3:102 Qur'an. Siwe na wasiwasi wewe. 3:2 Qur'an. 102.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. So Mungu ndiye anatuambia tusikufe isipokuwa tusakuwa Waislamu kamili.
Sasa that's why sisi tunakufikishia kwa sababu ni ujumbe uliotoka kwake Mwenyezi Mungu. Anatuambia tusije tukafa ili hali sisi lazima tuwe Waislamu. Sasa tukaona na wewe ndugu yetu katika ubinadamu, tumetokana na Adam na Hawa, tukawa tunakufikishia, tunakwambia hii ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Njia nyingi, lakini Mungu ameridhia njia ya Uislamu.
Sasa nikuulize swali. Wewe umesema nyinyi mnasoma Korani na sisi tunaamini Biblia. Sasa nyinyi mwenyewe mnasoma Korani, unaamini Korani yako na mnasema Korani ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu amekubali kama dini ya ukweli.
Hapana, hakuna mahali nimesema Qur'ani.
Qur'ani, Muislamu.
Tulia kwanza, usiende.
Muislamu ni Qur'ani.
Hakuna mahali nimesema Qur'ani ndio njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hapana. Njia ya kwenda kwa Mungu ni hii 626 Qur'ani. Wewe kuwa makini.
Qur'ani ndio njia ambayo kuwa Muislamu.
Qur'ani sio njia ya kwenda kwa Mungu.
Qur'ani ni Muislamu.
Tulia. Qur'ani si Muislamu wala Qur'ani si njia ya kwenda kwa Mungu. Kuna ile njia ya kwenda kwa Mungu ni gani? 620.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mungu iliyonyooka.
Iliyonyoka.
Sio Qur'ani ndiyo njia ya Mungu iliyonyoka, hapana. Qur'ani ni kitabu ambacho kinafanyaje? 17:9 Qur'ani. Tulia kwanza nikufunze. Qur'ani ina kazi yake, lazima uwe Muislamu. Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Sasa uwe mpole, nikutie pole pole bila wasiwasi chuoni hapa uelewe. Sikiza inasema.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Hakika hii Qur'ani,
Hakika sasa hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
So Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni Uislamu. So Qur'ani inakuongoza katika Uislamu. Unapoisoma Qur'ani inakuongoza katika Uislamu. Uislamu ni njia ya Mungu iliyonyooka. So Qur'ani ni manual ya kukuonyesha Uislamu namna inavyotakana kuendelea.
Sasa nikuulize swali. Are you a Gentile or you are a Jews?
Mimi sio Myahudi wala mimi sio Gentiles. Kwa sababu mimi ni huyu Qur'ani 758. Wewe, hiyo ya Gentile na Jews ni mambo ya Wayahudi ndio wameweka hizo. Sikiza Mungu ananiita nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 758 al-Karim.
Tupe vitu.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme, anene maneno haya, aseme namna enyi watu.
Enyi watu,
So sisi ni watu, sio Gentiles wala Wayahudi. Sisi Mwenyezi Mungu ametuaddress kama watu. Enyi watu, tumepewa hadhi. Enyi watu, tupe vitu.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi yote.
Yani tunaambiwa tunaitwa enyi watu. Mungu wakati wote anapotuaddress, anatuaddress enyi watu. Qur'ani 49:13. Wewe hakuna mahali sisi tumeitwa Gentiles. Hii mambo ya Gentiles Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Nikupenda mimi first.
Rudi kidogo tu. Unajua umeniuliza kwa Qur'ani, singeruka kwa Biblia. Unapotaka Biblia ndio utakuja kwa Biblia. Lakini wewe kwanza umeniuliza Qur'ani, lazima nikupe elimu ya Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani ni huda linas. Qur'ani ni mwongozo kwa ajili ya watu. Tena inaongoza kwa utaratibu. Haina fujo Qur'ani. Pole pole tunaita mpola mpola. Sawa eh? Sikiza inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi watu,
Sikiza, hata Mungu anatuaddress enyi watu. Hatuiti Gentiles wala hatuiti Mayahudi, hapana. Enyi watu, tupe vitu.
Kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam.
Unasikia, sisi tunaitwa watu, hatuitwi Gentiles, hapana. Mungu anatuita enyi watu. Ndani ya Qur'ani hakuna aya hata moja tumeitwa watu wa mataifa, wala hakuna aya hata moja tumeitwa sisi sijui nani. Sisi tunaitwa enyi watu, manake Mungu anatupenda, ametuita watu.
Sasa
Alafu aya zingine anatuita enyi waja wangu, maanake sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu anatuita kwa majina mazuri.
Oja, nataka unisomee Romans.
Warumi ngapi ngapi?
Warumi 14:1 kuendelea hapo.
Tupatie Warumi 14:1, hatuwezi fika 10, ni nyingi mno hizo.
Sasa tusome yenye Biblia inasema.
Tupe baba tusikie.
14:1.
Tupe.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni.
Asante.
Walakini msihukumu mawazo yake.
Asante.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Tulia. Naam.
Mimi Sasa mimi nimekuambia imani yangu niko nayo, mimi ni Mkristo. Naweza sema mimi ni Mkristo. Sema kwa mfano, mimi sina dini, siendi dini. Lakini mimi naweza sema, naweza amua nikae Muislamu ama nikae Mkristo. Lakini imani yangu niliyo nayo.
Sasa utakaje Mkristo na umesema huna dini?
Mimi naweza sema sasa hizi kwa nikifanya maamuzi ya kwenda kanisa ama kwenda dini.
Wala hakuna aliyekuzuia.
Aliyenizuia.
Hakuna.
Naweza enda kuja nikuwe Muislamu.
Na ukiamua kuwa Muislamu hakuna aliyekuzuia.
Yeah.
Ni maamuzi yako.
Nikiamua kuwa Mkristo na kuwa Mkristo.
Sasa wewe unaamuaje?
Sasa mimi sasa ni ile soma, usihukumu mtu.
Wala hatuko katika hukumu, kwa sababu wewe sijasema ulizini usiku ati nimekuhukumu utaenda motoni.
Mbona?
Hiyo ndio hukumu. Wala sijasema wewe kakangu wewe ni muovu utaenda motoni. Sijakwambia kitu kama hiyo.
Ama dini ya
Mimi nimekuambia mimi nimekuambia hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia usikufe hali ya kuwa umekuwa Muislamu. So sio mimi nasema, ni Mungu amesema. Pili, tulia.
Andrea, kuna mahali
Pili, Mungu anasema uache maovu. Sasa kama unafanya maovu ni juu yako na Mungu wako, lakini Mungu anasema uyaache.
yaache.
Lakini mimi siko hapa kukuhukumu nikwambie wewe ni mtu wa motoni, nitakuwa nakosea kwa sababu moto na pepo ni ya Mwenyezi Mungu. Kazi yangu ni kukufikishia, ima ukubali au katae. So siko hapa kuhukumu watu.
Sasa
Because hata mimi mwenyewe na makosa zangu, sawa eh? So lakini kazi niliyokuja hapa ni kukufikishia hii ndio haki na hii ndio batili. Ni juu yako ufate haki, uachane na batili. Na kukuambia hii ni kosa Mungu amekataza. Ni ima ulikatae ama uendelee kufanya, na ukiendelea kufanya Mungu atakuadhibu, lakini ukitubu Mungu atakusamehe. Lakini wewe sijakuja hapa nikwambia ati jana ulizini, hapana. Hiyo ni yako na Mungu wako. Na nakwambia uache uzinifu, Mungu hapendi na amekataza. So mimi nakueleza kile Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye. So sijajua tatizo, sijakuja hukumu iko kule, labda utapata huko kwa majaji ndio wanakuhukumu.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Naam.
Ulisema Isa alikuwa Muislamu alikuwa Mkristo?
Nabii Isa ibn Maryam alikuwa ni Muislamu akifanya ibada katika msikiti wa Masjid Al-Aqsa.
Hapo sasa, hapo sasa.
42:13 Qur'ani. Tulia kwanza. 42:13 Qur'ani. Tupe vitu.
Bismillahirrahmanirrahim. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Kwanza mtume anaambiwa amepewa sheria ya dini ile ile aliyopatiwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu alipewa dini ya Uislamu. Tupe vitu.
Na tuliokufunulia wewe.
Na tuliokufunulia wewe bwana, maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupe vitu.
Na tuliohusia Ibrahimu.
Na hii dini ndio tulimpatia Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Mungu anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania walakin kana hanifa muslima. Maanake alikuwa ni Muislamu huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam, Muislamu. Na watoto wake wote wawili walikuwa ni Waislamu. Nabii Ismaili alayhi salam na Nabii Isaka alayhi salam, wote ni Waislamu.
Sasa niko na swali.
Tulia kwanza nimalize ya Yesu Na Musa alayhi salam.
Na Musa.
Nabii Musa alikuwa ni Muislamu, amekuja kuwachukua wana wa Israeli na akawaambia wasilimu wale ambao hawakuwa wamesilimu ndio waweze kuendelea kuishi katika Uislamu.
Sasa
Tulia kwanza tumalize.
Na Isa.
Na Isa Yesu alikuwa ni Muislamu. Qur'ani inanieleza Nabii Isa alikuwa ni Muislamu kamili 100%.
Sasa kama
Tupe vitu, maliza, tulia, utazungumza.
Kwamba simamisheni dini wala msifarakiane kwayo.
Kwanza waliambiwa wasimamishe dini moja wala wasije kuhitirafiana katika dini. That's why Nabii Isa ukaona amebaki ni Muislamu, hajahitirafiana katika dini. Tena dini aliyokuja nayo Yesu ndio hii dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 3:68, pigie maelezo yake, chuzi wake asikie. Mpe vitu huyu kijana. Ametoka pale Keroka.
Sasa ukinipa hiyo Qur'ani itakuwa mingi.
Tulia kidogo ndakupa nafasi.
Sasa mbona
Goja kidogo nikumalizie kwa Nabii Isa.
Kwani dini alikuja nayo Nabii Ibrahimu,
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu alayhi salam, sikiza,
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi,
inafikana wazi wazi na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake walikuja na dini moja. Tupe vitu.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo ya Nabii Musa alayhi salam na ya Nabii Isa ambayo nyinyi mnamuita Yesu.
na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
Ilikuwa ni Uislamu kabla hamjaharibu.
Wayahudi na Wakristo
Ndio wakaiharibu kabisa.
imetajwa kwa ni Qur'an. Wayahudi na imeharibiwa Qur'an.
Wayahudi na Wakristo waliharibu.
So kumaanisha kwamba hao Wayahudi na Wakristo ndio wameharibu, wameleta mchanganyiko wa dini, si
Kabisa. Sasa ndio unaanza kufunguka. Ndio wameleta mchanganyiko wa dini, wengine wakajiita Wakristo, sasa wakafungua ya kwao, wengine wakajiita Judaism.
Sasa mimi niko na swali.
Leta maswali yako yaishe.
Hiyo umesema Nabii Isa alikuwa ni Muislamu 100%.
Muislamu 100%.
Kumaanisha ya kwamba the scribes and the Pharisees ni nyinyi.
The scribe and Pharisees, nimekuambia sisi hakuna mahali tumeitwa.
Sasa nikuulize, sikia, sikia, niko swali hiyo nieleze, nataka nikuulize, mimi nakuuliza na mimi nipe time.
Si umeuliza swali?
Wewe umesema Yesu Kristo wakati alikuwa huyu alikuwa Nabii Isa alikuwa kwa hiyo mtembo, sijui ni tembo, sijui hiyo ama hekalu hiyo tuseme sinagogi, akisoma kitabu cha Isaya, kumaanisha ya kwamba ni Waislamu walikuwa huko, hakukuwa na watu wengine, kwa sababu ni dini ya Kiislamu. Ni Waislamu walikuwa huko, walikuwa wana mock kufanyia hiyo kumfanyia mockery, wengine nini kumspice nini kudespise vitu mingi. Kumaanisha ya kwamba ni nyinyi ambao mlimweka kwa msalaba ama nini?
Asante.
Ni dini ya Kiislamu.
Yesu katika maisha yake hajai kuwa mocked ndani ya msikiti, hajai. Hata ndani ya Biblia, tulia kwanza.
Sasa hao Mafarisayo walitoka wapi?
Hata ndani ya Biblia Yesu hajai kuwa mocked na Mafarisayo, hakuna. Kama iko nipe andiko, wakati mmoja Yesu amekuwa mocked katika msikiti, haijai patikana.
Akisoma kitabu cha Isaya.
Isaya ngapi? Inasema Yesu alikuwa mocked kwa msikiti, sijaiona. Labda nione leo. Yesu alikuwa anakaribishwa tena na watu wote ndani ya msikiti. Tena watu wote walikuwa wakifurahia Yesu akiingia kwa msikiti. 4:14 kitabu cha Luka kwanza. 4:14.
Luka, ya, Luka.
Yesu alikuwa na watu wote wanamtukuza, wote wa msikiti.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Tupe vitu.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa anatukuzwa na watu wa msikiti.
Akifunza watu sinagogi yao ambayo ni msikiti.
Ngoja, kuwa mpole. Yesu akifundisha watu ndani ya msikiti alikuwa akitukuzwa na watu wote. So watu wa msikiti walikuwa wanamtukuza Yesu, wanamjua ni mtu mzuri, ni nabii, analeta maneno mazuri. Hakuna mahali nasema walimwoka, hapana.
Kuna mahali
Ndio hii imeandikwa, akitukuzwa na watu wote.
Kuna mahali Judas mwanafunzi wake, ukisoma Luka 21 22 utakuta hapo Judas, kuna mtu nini nani aliuma, Petro aliuma masikio. Kama una nini unajua hiyo storia.
Sijaiona andiko imesema ati Petro aliuma mtu masikio.
Nisomee Luka 22.
Hiyo itakuwa story ya jaba.
Nisomee Luka 22.
Petro ati akauma mtu masikio.
Petro aliuma mtu masikio wakati aliuma hiyo masikio.
Andiko gani hiyo?
Soma hiyo Luka 22.
Kwa kutumia pliers au meno.
22 ngapi? Sijui alitumia kwa meno.
Alimuuma, alafu Yesu akamnini akamwambia vita yetu si ya kupigana na nini.
Hebu tuone.
Sa
Kwani alikuwa na meno kali aje?
Ali nini alimuuma.
Ngapi ngapi? Najua story yako nzuri, lakini sasa kibackup tuone.
22. Hapa soma, hebu soma hiyo. 7. Hebu soma hapo 7.
Ngapi? 22:7. Haya, mahali ameuma mtu.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Tupe vitu. Asante.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuiandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini.
Anasema sio hapo.
Si hapo. Hiyo yuko, siko hadi watu wanajua.
Hebu tafuta ni wapi. Hakuna shida, watu waachane nao, wao wanasikiza. Sasa wewe tafuta, ukiona mahali Petro aliuma mtu na meno akakata sikio, usiwe na wasiwasi.
Yeah. Wacha sina ukweli, mimi nakwambia eti ni ngoja nitafute.
Wewe itafute. Sasa ukiona mahali Petro aliuma mtu na meno, kwani yeye alikuwa ni vampire anakula watu?
Na Yesu akamuunganishia hiyo masikio. Alimuunganishia masikio.
Kwani aliyakata?
Yesu alimuunganishia masikio.
Kwani amekuwa vampire?
Serious.
Ati anauma watu masikio, akiona huyu anauma masikio, si atakuwa mtu hatari sana huyo?
Alikuwa mtu hatari sana, anakula watu nyama.
Huyo mtu walikuja kwa nini kuchukua nini? Kumchukua Yesu kwenda kwa nini?
Hakuna shida, wewe tafuta. So hiyo ya kuuma watu meno
Petro alikasirika, akauma
Hiyo mtu anaiua.
umekosa, lakini umeikosa kwa
huyu mtu. Yesu akamwambia vita yetu si ya kupigana, si ya nini kuuma watu.
Hakuna shida. So
Akachukua ile sikio akamuunganishia.
asante. Kama walikuwa wanatumia meno kuuma watu, kuna mtu alikuwa anatusumbua hapa Ruiru, alikuwa pia naye anauma watu meno, lakini tumeshika tumeweka ndani.
Inawezekana ni familia moja.
So labda ni hiyo family ya Petro ilisambaa huku. Hiyo ni family mbaya ya kuuma watu masikio. Wachana hiyo, umekosa utatuletea kesho. Alete swali.
Sasa niko na swali.
Lete hiyo ingine swali.
Swali ambayo inahusiana na siku ya Sabato. Siku ya Sabato ambayo ukienda the Ten Commandments ambazo Mwenyezi Mungu alipea Moses. Akampa Musa the Ten Commandments ambayo amri kati ya 10, amri ya 4 inasema keep the Sabbath holy. So the Sabbath ni siku ya kuabudu Mungu ambayo Sabbath inafaa kuwa dedicated kwa Mungu. Hiyo watu, mbona siku hizi watu wanageuka kufanyia siku ya Sabato ama hawatunzi Sabato?
Sijakuelewa vizuri. Swali yako ina base wapi? Kwa sababu sisi Waislamu hatujapewa Sabato.
Mimi nauliza nyinyi, mbona nyinyi amwabudu siku ya Sabato?
Siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi na tunaenda msikitini. Tunaomba mara tano kwa siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi.
Jumamosi.
Sisi kila siku tuko msikitini.
Ibada zenu mnazifanya siku gani?
Tunafanya kila siku Qur'ani 24 30 22 36. Muonyeshe ukijana, tunafanya kila siku. Hata Sabato utatupata msikitini.
Kumaanisha ya kwamba Kumaanisha nyinyi
Rudi nyuma kidogo. Tulia, si umeuliza na kujibu. Wewe ni kijana mzuri, isipokuwa kuna mapokeo uliyopewa ambayo ni magugu, lazima tuyang'oe, yako mengi sana, ni magugu yamejaa kwa kichwa yako, ndo tunang'oa. Hebu sikia inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Sisi tumeambiwa tuonekane kwa kuswali nyakati tano. Tupe vitu.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, tupe vitu.
Na humo litajwe jina lake.
Na humo litajwe jina lake, Tupe vitu.
Yaani misikiti. Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Yaani Waislamu kila siku asubuhi na jioni tuko msikitini. Kila siku, iwe Sunday tuko msikitini, iwe Monday tuko msikitini, iwe Jumamosi Sabato tuko msikitini, iwe Ijumaa tuko msikitini.
Kumaanisha Kumaanisha ya kwamba Mungu unamfanyia siku zote.
Mungu tunaabudu siku zote, kwa sababu Mungu wetu sio wa siku moja.
Swali jingine, na mimi Sana mimi nimequote kitu kingine, nafaa kuabudu Mungu siku zote.
Siku zote kabisa.
Yeah.
Ahlan wa sahlan. Naam.
Ala shala. Naam. Sasa mimi swali, niko na swali jingine. Swali langu jingine, umuhimu ya kukuwa Muislamu ni gani? So which kind of the benefits I'm going to gain? So as I'm going to the big to be a Muslim.
Asante.
Yeah. Benefits.
Faida ya mtu kuwa Muislamu ni kwa sababu kitu ya kwanza ndio ukweli ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wawe Waislamu. Kwanza kuwa Muislamu ni kwamba Mungu amekuridhia. Qur'ani 5:3. Baba, tupe vitu. Faida ya kuwa Muislamu ndio nakupa hizo faida. Usiwe na wasiwasi. 5:3.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Kwanza faida ya kuwa Muislamu ni kwa sababu Uislamu umekamilika, hakuna kuzua tena katika Uislamu. Tupe vitu.
Na kukutimizieni neema yangu.
Tena ukiwa Muislamu umepata neema ya Mungu.
Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu amekupendelea Uislamu uwe dini yetu. So kuwa Muislamu kwanza ni kwa sababu Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Qur'ani 6:25. Kuwa Muislamu sio kitu rahisi hivi. Hapana. Lazima Mungu akuchague. Sasa ukiwa Muislamu manake Mungu amekuridhia, amekuchagua. Na Mungu amekupenda. Kama bado hujakuwa Muislamu, bado Mungu hajakupenda, hajakufungulia kifua chako Uislamu. Sikiza Mungu anatuambia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tupe vitu.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza,
yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza,
hufungulia kifua chake Uislamu.
So wewe faida ya kuwa Muislamu ni kwamba ukiwa Muislamu Mungu amekuongoza. Kwa sababu Mungu akitaka kumuongoza mja wake humfungulia kifua chake Uislamu. That's why bado wewe hujafunguka mpaka wakati Mungu atataka anakufungulia kifua chako Uislamu. Faida nyingine ya mtu kuwa Muislamu ni kwamba huwezi kuingia paradise isipokuwa wewe ni Muislamu. Qur'ani 3:85. Tulia nikupe faida nyingi. Tupe vitu.
Tuachane, faida ni
Lazima nikuongezee. Hey, wewe kuwa mpole. 3:85 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unaambiwa yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu kwanza haitakubaliwa kwake. 3:85 haitakubaliwa kwake, naye siku ya mwisho atakuwa katika watu wenye hasara. Siku ya mwisho ni siku ambao watu wanawekwa motoni na wengine wanaenda paradise. So kuwa Muislamu una faida kwa sababu hautakuwa miongoni wa wenye hasara. Pili, ukiingia motoni utatamani lau ungekuwa Muislamu. 15:2 Qur'an. Tulia, rudi nyuma kidogo. Usije ukaanguka hapa na hatuna nini? Hatuna brufen. Tulia tu. 15:2. Si umeuliza faida?
Faida kibao za kuwa Muislamu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nipe vitu.
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru
watatamani huko motoni,
watatamani huko motoni, kwa sababu wale waliokufuru wanaenda motoni, watatamani huko motoni,
lau wangalikuwa Waislamu.
Watatamani lau tu tungelikuwa Waislamu. So ni faida kubwa sana kuwa Muislamu, kwa sababu wale watatamani lau tungelikuwa Waislamu. Kitu ambacho unatamani lau ungelikuwa hicho ni kwa sababu ya ile mateso unapata. Unasema lau ningelikuwa Muislamu basi ningesamehewa na Mwenyezi Mungu, leo ningelikuwa katika minal faizin, katika wale waliofaulu.
Sasa mimi nikuulize swali, niko na swali, niko na maswali ibuka sana. Sasa wewe umeniambia kukaa Muislamu kuna pena vitu mzuri mzuri, na nimesikia hizo faida za Mungu ambazo Mungu atanipa.
Na ni nyingi, ukitaka niongeze naongeza.
Kumaanisha ya kwamba hizi dini zingine hazina faida kwa Mungu.
Si nimekuonyesha hazina faida, Qur'ani 3:85.
Sasa nini
Haina faida kwa sababu Mungu ameleta Mungu.
Tukikuja dini ya Kisabato ambayo ni SDA, mimi kama jinsi babangu alikuwa na nini afanyia baro.
Hakuna dini, tulia kwanza, utamaliza. Hakuna dini inaitwa dini ya Kisabato. Hakuna. Inaitwa dhehebu. Sabato ni katika Ukristo, ni dhehebu katika madhehebu ya Ukristo, sio dini.
Yo, madhehebu
Unajua nyewe mnataka kujiweka ati mna dini ya Kisabato. Hakuna dini ya Kisabato. Nyewe wa Sabato huwa mnajifanya special, mnajiondoa katika Ukristo. Sabato ni dhehebu katika Wakristo.
Sasa nataka nikuambie hivi.
Sio dini ati inaitwa Sabato.
Sisi wenyewe tunaamini Mwenyezi Mungu na kuamini Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba ukisoma hata Yesu Kristo huyu, ukisoma Revelation 22 verse 12, anasema yeye anakuja na ujira mkononi na atapea kila mtu kulingana na matendo yake aliyofanya. Sasa na ukisoma ukifanya nini, ukisoma nini Marko 1, usome somo lake 15, naye anasema the kingdom of God is at hand, repent, tuache dhambi, tuamini na injili ambayo injili ilikuja, ambayo ni Yesu Kristo alituletea injili. Sa believe the gospel. Sisi tunaamini injili because the kingdom is at hand. Which kind of this kingdom? Na nyinyi mnaamini ya kwamba sasa wakati Mungu, ninyi mnaamini Yesu Kristo ndiye atakuja kuwachukua ama mnaamini Mungu Mwenyezi Mungu ndiye atakuja kuwachukua?
Sisi hatuji kuchukuliwa na yeyote. Hatuchukuliwi na Yesu. Sikiza, hatuchukuliwi na Yesu. Sisi kuna kitu inaitwa siku ya Kiyama. Hiyo siku ya Kiyama kutapigwa baragumu, wafufuke viumbe vyote wako ardhini na walioko sehemu zingine wote wafufuke. Sisi tunakuja kufufuliwa na Mwenyezi Mungu, na watakaopiga baragumu ni malaika kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yule malaika ameshika ile baragumu, lakini hawezi puliza mpaka atolewe idhini na Mwenyezi Mungu. Israfil. So tulia kwa mpole. So sisi tunapopigiwa parapanda hiyo, itakapopigwa baragumu, wakifufuka ndio watu wataenda kulipwa. Wema wataenda peponi, wabaya wataenda motoni. Na walioenda peponi ndio wanakuwa minarfaizin, ndio wamefunzu. Watakaoenda motoni ni hasara, maanake hawakufaulu. So sisi hakuna mambo ya kuja sijui unabebwa si ni watu wanakuja kufufuliwe siku ya mwisho.
Nikuulize, uko sure wewe Mungu Mwenyezi Mungu akikuja saa hii utaenda mbinguni?
Mungu nilikuambia hakuji. Unajua sijui ni elimu gani, tulia kwanza. Iwe siku ya kiyama, iwe siku ya kiyama, iwe siku gani, hakuna siku Mungu anakuja. Anayekuja ni kwa sababu hakuwako ndiye anakuja. Yesu tunasema anarudi, anakuja kwa sababu saa hii hayuko, lakini Mungu yupo. Sasa Mungu hakuji, Mungu anakuja akitoka wapi? Unajua nyinyi katika, tulia kwanza, elimu mliofundishwa ni elimu nyingine ambayo imefungamana na mambo hayaeleweki. Huwezi kusema ati Mungu anakuja. Mungu anakuja akitoka wapi? Mwenyezi Mungu yuko wakati wowote. Mwenyezi Mungu anakusikiza, anakuona, anafanya kila kitu. So anayekuja anaitwa Nabii Isa ibn Maryam kwa sababu hayuko, ni binadamu. Huyo ndiye ako na limitation. So mimi umeniuliza niko sure namna gani ninaenda peponi. Tunaingia paradise kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kuingia paradise kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, sharti lazima uwe Muislamu. 40 40 Qur'an. Wewe sije ukatupeleka kwingine shi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu baba.
Afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya hatalipwa sawa na huo uovu wake.
Na afanye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Basi hao tunaambiwa akiwa ni Muislamu ndiye ataingia peponi aruzukiwe humo bila hisabu, afanyaye wema. Na nimekuunga mkono unavyoquote katika Marko 1:14 15, unasema watu wanaambiwa waripenti, maanake watubu. Hiyo ndio swala Qur'ani imekuja kutuambia lazima tufanye tauba. Qur'ani 66:8. Hiyo nakuunga mkono. Watu lazima watubu, sio kusema wamebebewa dhambi na Yesu ama wamebebewa dhambi na fulani. Hapana, lazima watubu.
Watasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, Unaona, sisi pia Waislamu tunaambiwa tutubu, tena tunatubu kwa Mungu. Sio katika swala la kutubu hilo hatuwezi pingana, inafaa tutubu, lakini sio tutubu kwa wanadamu, tutubu kwa Mungu. Ndio unaona tunaambiwa tutubu kwa Mungu, si ati wewe ulifanya makosa unakuja kutangazia wanadamu. Tena hiyo ni makosa zaidi ya mengine. Yaani kutangaza aibu yako ulioifanya, Mungu akakustiri, tena ukaja kuitangaza unapata dhambi. Na pia wewe kutangaza aibu ya mtu mwingine unapata dhambi. Yaani kwenda kusema fulani ni mwizi, fulani bado unapata dhambi kwa sababu unamsengenya. Wewe kwanza shughulika na ya kwako. Na ndio unaona wakati nilikuja hapa sijakwambia wewe unazini, sijui wewe unafanya a. Mimi nimekuambia kuwa Muislamu kwa sababu tumepewa ruksa ya kuwaita watu na kuwalingania na kuwaambia waje katika Uislamu. Ukija katika Uislamu na kuambia tubu makosa yako kwa Mungu, sio kwangu. Tubu kwa maanake mimi pia na matatizo yangu. We tubu kwa Mungu, mimi natubu kwa Mungu. Lakini hii kuna kitu inaitwa fadhakiri, maana yake tunakumbushana, lazima tukukumbushe. Lakini fadhakiri inaingia kwa Waislamu. We lazima tukulinganie ndio ukuje uwe Muislamu. Fadhakiri ni Waislamu wanakumbushwa tu. We lazima tukuvute, tukuambie haki ndio hii, uje katika Uislamu, kwa sababu wewe uko katika giza, na giza ulioko ni giza ujahilia. Unaona kama uko sawa na hauko sawa, kwa sababu Ibilisi anakupambia mapambo yako ya duniani, unaona kama uko sawa kabisa. Lazima tukutoe katika sehemu hiyo, tukueleze njia ya haki ndio hii.
Sasa Mimi niko kwa hiyo process ya kutafuta Mwenyezi Mungu vizuri sana.
uifuate kaka yangu. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Kwa sababu mimi mambo sisema dini ya Kiislamu ndio njia ya kweli ama dini ya Kikristo ndio njia ya kweli, lakini mimi maisha yangu tu ni Mungu ameipepa
kabisa. Ndio nikakwambia usome na uweze kumuomba Mwenyezi Mungu sana akuongoze uwe Muislamu. Tunakuambia uisome pia Qur'ani The Last Revelation, na Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Karibu sana. Aya, acha nimpate pia naye huyu.
Mimi ni Samuel.
Samueli, Muislamu Kristo siku hizi?
Mkristo.
Mkristo bado. Hebu injika vitu tuvisikie.
Sasa swali langu ni je, Torati, Injili na Zaburi zilikuwa mwongozo kabla Korani ijakuja? Nini ilibadilisha ndio Korani ikakuja?
Kwanza Taurati, tukianza na Taurati. Taurati haikuwa mwongozo kwa ajili ya watu wote. Sawa eh?
Ni maneno yako hujanifungulia uniambie iko kuwa mwongozo.
Taurati ilikuwa ni mwongozo lakini sio kwa watu wote. 17:2 Qur'an. Taurati ilikuwa ni mwongozo lakini sio kwa watu wote. Ndiposa ukaona Qur'ani imekuja, ndio Qur'ani ikawa huda linnas, mwongozo kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 17:2 inakuwa sema
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vipi?
Na tulimpa Musa kitabu.
Na tulimpa Musa kitabu.
Na tukakifanya uongofu kwa Bani Israeli, yani Mayahudi.
So Mungu anatueleza na tulimpa Musa kitabu ambacho Musa akapewa Taurati. Lakini hii kitabu alichopewa Musa kilikuwa ni uongozi kwa Banu Israeli. Mimi sio Banu Israeli, we sio Banu Israeli. So kitabu cha alichopewa Musa kilikuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli ambao ni Mayahudi. Sasa ngoja tulia, ndo nakueleza. Ndiposa ukaona Qur'ani imekuja ikaja na mtume wa mwisho, kwa sababu kuna Wakikuyu ambaye hawatakuwa na hiyo mwongozo wa Taurati, kwa sababu Taurati ilikuwa ni mwongozo kwa Banu Israeli. Sasa Qur'ani ilipokuja haikuwa mwongozo kwa Waarabu peke yao. Qur'ani ilipokuja imeletwa kwa ajili ya watu wote. 39:41 ama 41:39 Qur'ani. 39:41 ama 41:39, niangalilie. Ndio Qur'ani ikaja sasa.
39.
41. Onyeshe tu pole pole ndio ajue. Ndio Qur'ani ikaja kwa sababu Qur'ani mwongozo kwa watu wote.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Unasikia sasa, Qur'ani ikateremka kwa ajili ya watu wote. Taurati imeteremka kwa ajili ya Banu Israili, lakini Qur'ani imeteremka kwa ajili ya watu wote. Mpaka wewe Mkisii ukaingia ndani kwa Qur'ani.
Sawa. Kama Qur'ani imekuja kwa watu wote.
Naam.
Hivyo Qur'ani imekuja kuthibitisha kwa vitabu zilizotangulia. Ukweli ama uongo?
Qur'ani kazi yake haikuja tu kudhibitisha vitabu vilivyotangulia. Ni kweli imekuja kudhibitisha vitabu vilivyotangulia, lakini haikuja kwa ajili ya hiyo kazi peke yake. Pia Qur'ani imekuja kwa 17 105 Qur'ani. Hebu tusaidie baba. Sasa 105 kama sijakosea. Niangalili.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni. Duniani kulikuwa hakuna haki. Sasa kwa ajili ya kuileta haki duniani,
ndiyo tumeteremsha Qur'ani.
Tupe vitu.
Na kwa haki imeteremka.
Kumbe Qur'ani pia imeteremka kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
Sasa nisomee 279.
279 Qur'ani. Tupe vitu. Mashaallah. Na uko na vitu siku hizi. Yaani Qur'ani imekuja kwa kazi nyingi wewe. Takufa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Basi adhabu kali inawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
Asante.
Kisha akasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanafanya hivyo?
Wanasema uongo huo. Ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Asante.
Basi wale wao kwa yale walioandika kwa mikono yao wakasingizia kuwa ya Mungu, na wale wao kwa yale wanayachuma.
Kabisa.
Hapa Korani inapinga Torati.
Haijapinga Taurati, inasema ole wao wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao kisha wakasema hiki kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, watu wamekaa chini wakaiandika Biblia, wakasema hii Biblia imetoka kwa Mungu, itakuwa wamekosea. Lakini Taurati haina shaka, Taurati ilitoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini waandishi ambao wanaandika kwa mikono yao kitabu, wakakaa chini, wakaleta fikra yao, wakaandika, wakasema sasa hiki tumeandika kimetoka kwake Mwenyezi Mungu, hao ndio wanapata adhabu. Kwa mfano, walioandika Biblia wanasema Biblia imetoka kwa Mungu, lakini hakuna nabii aliyepewa Biblia. Lakini Taurati kuna nabii aliyepewa, anaitwa Nabii Musa alayhi salam. So Taurati haina shaka.
Sawa, tunaongelea Torati hapa.
Haina shaka hiyo imetoka kwa Mungu, na tumeambiwa mpaka na Qur'ani 17 Mungu amempatia Musa kitabu ambacho ni Taurati. So Mungu alimpatiana Taurati, hiyo haina shaka. Wala sio hiyo inaongelewa. Inaongelewa kitabu kingine. Kwa mfano ukienda hata kwa hawa Wakarasinga hawa wanachora hapa, wako na kitabu chao, ukiwauliza Baniani, ukiwauliza wanasema kimetoka kwa Mungu, na kumbe ni uongo, wao ndio wameandika. Ukienda kwa Bahai wameandika pia kitabu chao, nganga, wanaandika kwa mikono yao. Ukiwauliza wanakuambia pia hiki kimetoka kwa Mungu. Ni uongo huo wanasema, na wanasema hivyo ili wapate thamani ya kidunia, na wanapoteza watu. Kitabu kilichotoka kwake Mwenyezi Mungu kina vitu viwili utagundua ndani yake. Kwanza, kuna nabii aliyepewa ile kitabu. Pili, hicho kitabu hakiwezi kugongana. Kikwambia hii ndio njia, hakiwezi geuka kikakwambia hii sio njia. Kiko straight. Silimu, achane na hii matatizo yote kaka.
Swali lingine.
Lete maswali mwaka yote.
Katika hizi vitabu tatu, Torati, Injili na Zaburi
na Qur'ani, manake ni nne. Vitabu ni nne, sio tatu.
Hizo ni nne.
Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Biblia haimo lakini.
Sasa katika hizi vitabu nne, mbona Qur'ani inajitenga kando lakini hizi tatu hazipingi Qur'ani? Lakini Qur'ani ina hukumu hizi tatu.
Hakuna mahali Qur'ani inapinga Taurati, hakuna mahali Qur'ani inapinga Injili, wala hakuna mahali Qur'ani inapinga Zaburi. Qur'ani inaviunga mkono. Qur'ani 2:121. We, Qur'ani inaviunga mkono.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wale katika ahlul kitab,
wale katika ahlul kitab,
yani tuliowapa kitabu Taurati,
walipewa kitabu Taurati, Injili, tena Zaburi.
Injili, Zaburi, Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
Tunaambiwa wakasoma kama ipasavyo kukisoma hicho kitabu.
Bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili wala na kutia lile.
Wasije wakapotosha tafsiri ya hizo vitabu wala wakatoa hii wakatia lile. Tunaambiwaje?
Hao huiamini hii Qur'ani.
Tunaambiwa watu wa Taurati, Zaburi na Injili wanaamini Qur'ani kwa sababu hizo vitabu vyote vimetoka kwa Mungu moja, so havifai kupingana. So haija Qur'ani haijavipinga, inasema hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu, hawana tatizo.
Fungulia 477.
477.
457.
457.
Qur'ani.
Tupe vitu baba.
457. Bismillahirrahmanirrahim.
Wakaulihi.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Tupe vitu. Rasulullah. Tupe vitu. Tupe vitu.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Tupe vitu.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
Isipokuwa
Sawa. Hapa Qurani inasema Nabii Isa hakusulubiwa.
Kabisa.
Lakini ukifungua katika hizi vitabu zingine zinasema Yesu alisulubiwa msalabani. Je,
Ukifungua kitabu gani sasa?
Isaya 9:6 9:6.
9:6 inasema Yesu alisulubiwa msalabani. Haya.
Kuzaliwa kwa Yesu hapo.
Haijapinga Qur'ani, hakuna mahali imepinga mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumefika mahali ya msalaba, usinichanganye. Imesema wakauli, inatuambia wanasema kuhusu Yesu mtoto wa Maria kuwa hakuuawa wala hakusurubiwa. So kile Qur'ani imepinga ni kwamba hakuuawa wala hakusurubiwa. Na ukumbuke ulikuwa unazungumzia kuhusu vitabu vinne, Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani. So Qur'ani nasema hakuuawa Nabii Isa ibn Maryam, isipokuwa wale wanaofuata wanafuata dhana tu, na kwa hakika wamehitirafiana katika hakika ya kumuua Nabii Isa. Sasa wewe usinitoe kwa kuuawa, unanipeleka kwa kuzaliwa. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Ile kilichopingwa ni kuuawa na kusurubiwa. Sasa dili na hii kuuawa na kusurubiwa, alafu wewe unataka kunipeleka kwa Mathayo. Sisi hatujaambiwa Mathayo, tulikuwa tunazungumzia Injili aliyopewa Yesu. Mathayo anakuja kuandika habari za Yesu, life history ya Yesu ndio Mathayo anaandika. Sisi hatuzungumzii life history hiyo, tunazungumzia Injili, maneno aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam. Na pia katika kifo cha kumuua Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, hata ukirudi kwa Biblia ambayo haimo katika zile vitabu vinne, haiko katika Taurati, Zaburi na Injili, hizo ni vitabu tofauti. Ukija kwa Biblia, mambo ya kuuawa Yesu mtoto wa Mariamu wamehitirafiana. Kuna mmoja atakwambia aliuawa saa 6, mwingine atakwambia saa 9, mwingine atakwambia hivi, wanahitirafiana. Yeah, na hiyo ndio Qur'ani imezungumzia. Kuna hitirafu. Yaani hakuna ile direct speech. Kwa mfano, wewe ukiulizwa saa hii Yesu aliuawa saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9. Mbona wengine wanasema ni saa 3?
Saa 3.
Ndio walimsulubia sasa.
Anasema mwalimu wangu.
Sikiza.
Basi ilikuwa saa 3.
Angalia hapa. Hii ni kitabu cha Marko anasema ilikuwa
nao wakamsulubisha.
Huyu anasema saa 3 ndio wamemsulubisha. Ni Marko ndio hii na sijaandika.
Saa 3 ya asubuhi.
Na uko nayo simu yako utaangalia. Anasema saa 3. Na ukienda kwa Yohana anasema saa 6 yuko mahakamani. Huyu Marko anasema ni uongo, saa 3 wamesurubiwa, kwa sababu ni habari wanapeana ambazo pia wao walipewa.
Inajigonga gonga.
Si wao the original seer. Kwa sababu Luka anasema kama walivyotuhadithia waliokuwa mashahidi. So Luka ana admit hakuwako. Alihadithiwa something, we umeambiwa kulifanyika hivi na hivi. So they are not the real ambao walikuwa pale. Ndio unaona sasa wana hitirafiana katika hii. Swali lingine leta. Naona maswali mengi yameingia.
Hivyo katika hii kuithibitisha hivyo Korani ndio imekuja kuthibitisha Biblia hizi vitabu tatu ama
Kabisa. Yani kama haya ndio yaliyoharibiwa au ndio yaliyosalimika. Kwa mfano hiyo ya kusema nabii wa Mungu ameuawa inakwambia hapana, kwa sababu wale wanaozungumza wanahitirafiana, wanagongana. Habari ya ukweli haina kugongana.
Ndio nikakwambia usinirudishe mambo ya kuzaa, kwa sababu kuzaa Biblia inasema amezaliwa na Mariamu aliyekuwa bikira. Qur'ani inasema ni kweli amezaliwa na Mariamu aliyekuwa bikira, hakuolewa. So hiyo haina mgongano. Mgongano unakuja katika mambo ya kufa.
Nifungulie Isaya 48.
40 8 48 Isaya.
8. Tuone kama maandiko ya Mungu yanaharibiwa.
48. Inasema 40
8 anataka.
8.
Majani yakauka, ua lanyauka, mbali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Umesikia neno la Mungu haijaharibiwa pahali popote.
Haijasema halitaharibika, imesema itasimama milele. Neno ya Mungu ni kweli itasimama, hata ukiharibu bado litakuja, litasimama. 8:8 Yeremia, kuna watu waliharibu. Yeremia anatuambia tena, walikuja wakaandika uongo na wakaharibu mpaka Taurati. Yeremia mwenyewe nabii anatueleza 8:8.
8:8 Yeremia kwenye kuandika. Mwasemaje sisi tuna akili?
Tuanza Yeremia anauliza, mnasemaje sisi tuna akili?
Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
So kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. That's why katika ile 2:79 uliotoa kuna watu wanaoandika kwa mikono, na Yesu alilalamika kujua hawa waandishi. Yesu anasema waandishi ndio wanaharibu kila kitu. 5:20 kama sijakosea, ndakufungulia, usiwe na wasiwasi. Utaki tuona Yesu akilalamika waandishi.
Fungulie kwa hiyo Korani 10:94.
10:94 tarudi hapo.
Yeah.
Manake naona hapo ame nini? 10:94. Mimi nakupenda kwa sababu wewe unaendanga kisomi na ndio ukatoka katika ile SDA mkatengeneza matengenezo, mkakataa hakuna Mungu watatu. Unaona? Manake nyinyi mmeanza kuelewa nyinyi wana SDA matengenezo. Tupe hiyo.
Atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Na kama unayoshaka katika hayo tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu vya kabla yako, Mayahudi na Manaswara wale waliosilimu.
Waulize wale waliosoma vitabu kabla yako waliosilimu.
Je, hiyo Yeremia 8:8 nasema is corrupted.
Naam.
Hivyo Allah akituma Muhammad alimdanga, alimwambia aende kwa wadanganyaji.
Allah hakuna mahali ameambiwa akaulize watu wa Biblia. Ameambiwa kama unayo shaka, kama unayo shaka sio kusema uko na shaka, hapana. Kama maana yake nini?
Unajua hiyo ni wasiwasi.
Kama una shaka na jambo ndio unaambiwa ukaulize. Na jambo ambalo mtume alikuwa anaambiwa uulize, kama kuna yeyote ana shaka nayo, anza 90. Sikie ni jambo gani?
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari. Tupe vitu.
Na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhuluma na jeuri.
Na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na jeuri. Mungu akafungua bahari ikawa njia. Sasa kama haya kuna mtu anashaka aulize, lakini hakuna aliye na shaka. Tumeridhika sisi, tukiambiwa na Mwenyezi Mungu tunaridhika. Ni kweli Mungu aliwapitisha wana wa Israeli katika bahari, ni kweli uongo?
Ni kweli.
Basi hiyo tunaridhika, hatuna wasiwasi. Hakuna ingine tunaenda kuuliza. Ni hiyo ndio unaona imeanza 90 ikafika 94. So karibu sana usilimu.
Kwa sababu nasema hiyo Yeremia 8:8 waandishi ndio walifanya hiyo kitabu kuwa uongo
kabisa. Na Yesu anatuhadharisha na waandishi. Ndio nikakwambia waandishi mpaka Yesu aliwaona akasema hawa msipozidi haki yao hamtaingia ufalme, kwa sababu waandishi ndio wana corrupt mambo. 5:20. Yesu mwenyewe anatuona.
Nauliza katika Korani. Korani hivyo mwenye aliteremsha Korani alikuwa muongo akituma kwenda kwa vitabu za kale.
Wewe labda ndio hujaelewa. Hakuna mahali tumetumwa tukategemea vitabu vya kale. Qur'ani inajitoshelesha. Kisa ambacho mtume alikuwa anaambiwa ni kama anayo shaka, na mtume hakuwa na shaka. Unaona? Ndio anaambiwa waulize kisa gani cha wana wa Israeli kuvukishwa kutoka kwa Misri kupelekwa upande mwingine, wakapitia baharini.
Tena wakafuatwa na Firauni na majeshi yake, kisha wale wanajeshi wakaangamizwa. Hiyo ndio kisa walikuwa wanazungumzia, na mtume hakuna siku amekuwa na shaka. Ndio hakuambiwa wewe uko na shaka, nenda ukauliza kama unayo shaka. Mbona vizuri? Sasa 5:20 waandishi ni
Inasema, maana nawaambia kwamba
Yesu pia anatuambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Si unaona, Yesu pia anatuambia tusipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hatutaingia ufalme wa Mungu, kwa sababu waandishi wanaweza kuharibu kitu na wakaandika wakakuletea na ukasoma na kumbe ni uongo. Kwa mfano, hao hao waandishi ndio waliandika zile vitabu tunasoma, unaambiwa ati sisi wa Afrika tulikuwa nyani tukakatika mkia. Ama hukusoma hiyo kwa shule?
Hiyo ni historia.
Wametuandikia hawajatuandikia? Watoto wangapi tumelelewa waliamini Mungu hakuumba binadamu, aliumba nyani ikakatika mkia ikawa binadamu.
Unajua hiyo ni mambo ya kiulimwengu.
Iwe ya kiulimwengu, tuko ulimwenguni, si ndio hiyo? Yameandikwa na waandishi ama si waandishi?
Na saa hii tunaongelea elimu ya kiroho.
Iwe ya kiroho, tuko duniani, si ndio hiyo? So waandishi ndio wana spread propaganda, the writers. Saa hii unaona kuna watu wanaitwa hawa mnawaitanga sijui nani, wana tweet, wanaandika, blogger. Anaweza kueneza uongo kwa dakika 2 kwa sababu ni mwandishi, anaandika kitu kisha anatuma. So waandishi ni hatari sana, lazima uchunguze hilo jambo. Una swali nyingine? Nataka nipate maswali pia leo kwa mapema.
Swali la mwisho.
Lete hiyo ya mwisho.
Nauliza, nyinyi mnaamini kwa manabii mpaka saa hii ama bado mnaamini kwa Mungu?
Tunaamini kwanza kwa Mungu, alafu tunaamini kwa manabii wote mpaka saa hii. Qur'ani 2:136. Tupe vitu baba. Au 2:285 kama umefika huko.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza anaamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Tupe vitu.
Na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu wote wanaamini hayo. Tupe
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu,
wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake Na mitume wake.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Nao hao Waislamu na mtume wao husema, hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini. Na husema tumesikia na tumetii.
Ndio kauli yetu Waislamu, manabii wote tunawaamini. Tutakataje nabii na hatukuandika barua atumwe? So akitumwa tunamkubali nabii wa Mwenyezi Mungu 100%.
Nisomee Waibrania 2:1.
2:1 anataka Waibrania. Sasa ile Waislamu wako straightforward katika kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu. 2:1 Waibrania anataka.
2:1 Ibrania inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikia tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipita ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Niendelee.
2
Ndio ni 3.
3. Soma hiyo.
Ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. 4. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. 5. Mpaka niende
Point iko wapi? Point yako iko wapi?
Point yangu ni hii. Katika Wakristo sisi tunaamini katika mwana, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunaamini katika mitume kina Musa, kina Isaya, lakini kwa sasa Mungu ananena nasi kupitia mwana wake.
Oh, so Mungu siku hizi ako na mwana. So wakati huu Mungu ako na mwana. Huu mwana Mungu alimzaa, alimuumba. Huu mwana Mungu alimzaa, alimuumba.
Alimzaa.
Alimzaa. So Mungu ni mzazi, anazaa. So alijifungua Mungu. Alizaaje yani huyo Mungu? Kwa sababu sisi tunajua Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa unaponiambia Mungu amezaa siku hizi, niko na ajabu ya kujua huyu Mungu ni ule Mungu wa ukweli ama ni Mungu wa aina gani? Na amezaa namna gani? Sisi tunajua Mungu ni muumbaji. Sasa alizaa namna gani huyu Mungu?
Na alizaa huyu mtoto wake anaitwaje? Kwa sababu ukija kama kwa Yesu tutajua ni mtoto wa Mariamu. Sasa huyu alimzaaje na alitumia process gani?
Unajua kuna akili ingine, si lazima ukuwe na mke ndio uzae. Unaona?
Sasa utazaaje na una mke?
Kama
Hebu nipe mfano mtu mmoja alizaa na hakuwa na mke. Mmoja tu kazaa na hakuwa na mke.
mmoja tu. Sawa. Mfungulie 18:50 Korani.
Haya.
Yeah.
Mmoja tu alizaa na hana mke.
Yeah.
Nipatie.
18:50. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yeah. Huyu alizaa na hana mke.
Ndio nataka nione mahali amezaa na hana mke.
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu?
Sasa hapa bibi ya Ibilisi ni nani hapa?
Hapa ijasema amezaa, imesema kizazi.
Haijasema mtoto, inasema kizazi.
Kwa mfano huyu mtoto ako na kizazi chake, kizazi chake babake, mamake, wale watu, lineage yake.
Lineage.
Kuna tofauti ya kizazi na watoto. Hapa ijasema amezaa watoto, imesema kizazi chake. Mtoto awe nani, ana kizazi chake na labda hajazaa. Hata mimi naweza kuwa na kizazi na sina mke.
Si ndio maana nimekuambia.
Kizazi sio kuzaa. Kizazi kuna tofauti ya kizazi ni lineage na kuna kuzaa.
Ndio nimekuambia
Sasa mimi nilikuwa na wewe unaitwa saa hii.
Wewe unaitwa fulani wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani.
Saa hii wewe unaitwa, umesema unaitwa nani?
mimi ni Samuel
Samuel. Samuel, hiyo majina ingine inaitwaje?
Omache.
Samuel Omache fulani fulani, hiyo ni kizazi chenu.
Ndio maana nakwambia.
Hiyo ni lineage yenu. Sasa wapi shetani alizaa mtoto ama wapi shetani alikuwa na mtoto? Hiyo ndio ingekuwa hoja. Turudi pale, usinikwepe. Kama una swali lingine uniambie una swali lingine nichukue maswali, naona kaka kaja mapema. Wapi mtu yoyote alizaa bila mwanamke? Ndio nilikuwa nataka.
Ndio maana mimi nimeuliza kwa sababu hilo ni swali lenye yani alieleweki.
Linaeleweka hivi. Wewe umeniambia Mungu amezaa, mimi nikakataa Mungu hajazaa kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Umeniambia
Wewe tukafika mahali ukaniambia amezaa, nikakuuliza kwani hivi Mungu huwa anazaa? Ukaniambia sio lazima uwe na mke ndio uzae. Sasa nikakuuliza hivi Mungu alizaa namna gani? Ukaniambia kuna watu wanazaa bila mwanamke, ndio ukanitolea 18:50. Nikakueleza hapa ijasema Ibilisi alizaa, hapana, imesema lineage yake, kizazi chake.
alitoa wapi na hajazaa?
Unapata kizazi, nimekupa mfano ya mtoto ana kizazi chake, ndio anaitwa huyu ni mtoto wa fulani bin fulani bin fulani. Hiyo ndio inaitwa lineage, kizazi chao. Unasikia huyu kizazi chao kimetoka Mount Kenya, sio kwamba amezaa watu wa Mount Kenya, hapana, yeye amezaliwa kutokana na hao. So Ibilisi ana kizazi alichotokana nacho, sio kwamba yeye anazaa. Hakuna andiko inasema Ibilisi anazaa watoto.
Sawa. Nifungulie Yohana 1:14.
Sasa Mungu alipataje mtoto?
1:14.
1:14, alafu tuende kwa swali lingine.
Yeah.
Leo unanipeleka vizuri pole pole tu. Kienda hivyo tunaelewana.
1:14.
Tupe vitu.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Naye neno alifanyika mwili. Utukufu.
Ndio jibu.
Ijasema Mungu amezaa, imesema tukaona utukufu wake. Utukufu kama, sikiza, inasema neno ikafanyika mwili.
Alifanyika. Kwanza anza kutoka juu.
Wewe sina shida kwa sababu tunaambiwa Mwenyezi Mungu huumba kwa neno.
Yeah.
So nikiona hiyo najua ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu. Na ndio wamesema, hawakusema tukaona mtoto wa Mungu. Wanasema tukaona kama. Kama is not the original thing. Kama maanake sio ile kitu reality.
Soma hiyo.
Unaposema huyu ni kama polisi, si kwamba huyu ni polisi, hapana. Ndio hao wanasema tukaona kama mtoto, si mtoto. Wanasema nikisema huyu ni kama mwanajeshi, sio kwamba huyu ni jeshi. Ni raia tu. Hajaingia katika kule Eldoret akawa anakimbia ka ile mastretch, hapana. Nimesema tu huyu ni kama mwanajeshi, lakini sio mwanajeshi. Hii ni lugha ambayo iko wazi, sio karibu sana katika Uislamu. Maswali yamekuishia.
Hapana. Nataka usome hiyo Yohana 1:1.
Moja moja tena amerudi.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu. Tena huyu neno tunaambiwa ni Mungu.
Huyu neno alikuwa Mungu. Na huyu neno ndiye imefanyika kuwa mwili,
So ile sasa akifanyika mwili si atakuwa bado ni Mungu?
si ndio?
Sasa na mbona wanatuambia ni mwana wa Mungu?
Hmm?
Tunaona wanachanganya.
Hapana, ndio maana nimekuambia alipofanyika mwili akakuja kuishi na sisi,
Wewe tena si umetuambia ati alipofanyika mwili ni mwana wa Mungu tena?
Sasa amebadilikaje?
ndio tumamuona kama mwana.
Sasa utamuonaje kama mwana wakati ni ule ule tu amejileta akawa mwili?
Si amezaliwa? Hata Korani si imesema amezaliwa kupitia Mariamu.
Umenichanganya kabisa. Kwa sababu unaponiambia mtu amefanya reincarnation, amekuwa hapa akakuja hapa, anabaki ni yeye yeye tu. Hakuna ati mfano wake, ni yeye yeye tu. Sasa kama huyu hawezi akatoka mtu akawa ng'ombe, na hawezi akatoka Mungu akawa mtu, atabaki ni Mungu tu.
Hawezi akatoka mtu akawa ng'ombe.
Kwani Mungu ako na shape?
Sasa si huyu alikuwa na shape.
Ndio nataka niambie, Mungu ako na shape, anatoka huku akue hii.
Sasa kwa Mungu hawezi badilika hiyo.
Mungu abadiliki.
Sasa umemaliza, barikiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Karibika wamelifomu walikuwa wa Sabato, wakatoka huko wakasema Yesu sio Mungu, wakasema kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, na sisemi simsengenyi yuko hapa, na wakafungua kanisa ambayo inaitwa Matengenezo, walikuwa wa Sabato wanaita ODSDA.
Na hakuna Utatu Mtakatifu.
Kwa hivyo nina swali.
Na hayuko mbali, yuko hapa. Na ndio msimamo wako, tuachane nayo. Sasa tuje kwako, wanakuita nani?
Mimi naitwa David. Mimi naitwa David.
David, Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo halisi.
Asante, injika swali. Msabato ama mwingine?
Mkristo, hata Msabato ni Mkristo.
Msabato hayuko katika Wakristo katika imani yao. Si yuko hapa, hayuko mbali. Wasabato hawaamini kwenda Sunday, ni ukweli.
Mimi nataka hiyo mada, hiyo mada.
Nimuite hapa usikie kwanza.
Si ndio? Sasa ndio nimuunge mkono katika hiyo mada yake hiyo.
Oh, ulikuwa unataka umgonge katika mada yake.
Nimuunge mkono, si nimgonge juu ni Mkristo mwenzako.
Si Mkristo mwenzako.
Ni Mkristo.
Nataka nimuulize hivi.
Ndugu, wewe ni Mkristo.
Goja, karibu hapa.
Sasa mbona huyu jamaa anapinga Ukristo wako?
Goja, simpingi. Karibu brother. Lazima tuweke mambo wazi. Hebu asimame hapa.
Tuweke mambo pale wazi.
Wacha asimame hapo. Simama hapa tu nimuulize. Wewe unaenda Sunday Jumamosi?
Mimi naenda Jumapili.
Jumapili. Haya brother, watu wa Jumapili wako sawa ama wamekosea?
Wako sawa, kwa sababu siku ya kwanza Roho Mtakatifu aliteremka. Ndio.
Oh, so watu wa Jumamosi wamekosea.
Hawajakosea,
Mungu astahili
Sasa
kwa sababu
kupimiwa ibada yake.
tulia hapa, usiwe na wasiwasi.
Unaweza abudu Mungu kila wakati.
Usiwe na bwana umeanza kulala. Si wache amalize tumsikie.
Hapana, mimi lazima nipinge bana. Ndugu yangu, unaweza chagua siku ya kuabudu Mungu.
Wacha kwanza. Haya.
siku ya ibada ni kila wakati,
Asante.
Hata wewe waweza jitengenezea
Ngoja kwanza kwa ila
ila siku ya Mungu ni moja,
ni gani hiyo siku ya Mungu mmoja
ya kupumzika.
ni Sabato,
ambao ni Jumapili, Jumamosi?
Jumamosi.
Mimi naunga yeye mkono.
So tumeambiwa, ngoja kwanza, wewe ndio umemuita.
Tulia kwanza ndugu yangu.
So tumeambiwa siku ambayo ni ya kupumzika, siku gani?
Naunga yeye mkono.
Ni Jumamosi.
Ni siku ya kupumzika, siku ya ibada ni Jumamosi kulingana na kalenda yao, wanafuata haki.
So ukiona mtu wa Jumapili,
Unanielewa? Kwa sababu Waroma ndio waliobadilisha hii swala la kwa ibada ya Jumapili.
Wewe uko kwenye makosa.
asante. So wewe uko kwa makosa kwa Waroma
Unajua makosa ilifanyika na si binadamu sio fanya.
na wewe unafuata, lazima urekebishe uzuri wake, urudi huku kwa Jumamosi.
Itarekebishwa kivipi?
Kaka, usijikunje. Unajua unarusha mikwajo unaweka vizuri.
Usitoroke.
Asa kubali kosa ilifanyika, wakawekewa na Waroma waende Sunday, maanake Sunday wako kwa makosa, we uko sawa, amekubali kwa Saturday.
Mimi nina swali, Ni sawa. Lakini Sunday nina swali, mtu wa Jumamosi na mtu wa Jumapili si wanaabudu Mungu moja? Kwani tatizo iko wapi hapo?
Wacha tusiingie huko. Tulia kwanza. Nilikuwa nataka ngoja tusiende kwa huyo.
Mimi nina swali kwa hilo mada ya huyo jamaa.
Auliza swali sasa. Wacha naye sasa.
Ndugu yangu sijui kwanza, mimi nilikuwa tu nasikizia kwa umbali. Nataka tu kuna swali mlikuwa mnamuuliza.
Sasa swali tumemalizana naye.
Tofauti ya Yesu na Mungu. Mimi nasikiza tu kwa umbali. Walikuwa wanauliza namna gani hapo?
Tunasema hivi, Yesu si Mungu na kaka yetu yuko sawa na amekubali Yesu si Mungu.
Una uhakika gani wewe?
Muulize huyu.
Wewe ndio unasema si Mungu. Una uhakika gani?
Sio mimi tu, sio mimi tu, sio mimi tu, hata huu kaka, hebu karibia hapa Msabato. Yesu ni Mungu?
Yes,
Ndio Mungu anafaa kuabudiwa ama kuna mwingine?
ndio Mungu anafaa kuabudiwa,
Si ndio?
So hakuna Mungu mwingine, Yesu ndio Mungu.
Kwa sababu
Mungu mwingine.
Asante. Na wewe unakubali Yesu ndio Mungu?
mimi nakubali, hiyo ndio swala langu, nakubali Yesu
So hakuna yeyote anafaa kuabudiwa isipokuwa nani?
isipokuwa Yesu.
Asante. 17:3 Yohana. Pole pole tu.
17:3.
Pole pole tu. Sasa hiyo mada tunaenda nayo kwa mpola mpola.
Na uzima milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe Yesu anatuambia tujue kuna Mungu wa pekee na wa kweli.
Nina swali hapo. Nina swali hapo. Yesu alitoka wapi?
Kabla ya Yesu kutoka.
Swali langu, jibu swali langu ndugu yangu, kwa sababu anasema Yesu wa pekee uliyemtuma. Kwa hivyo alitoka wapi?
Si ametumwa na Mungu, imesema.
Akatoka wapi?
Ameumbwa na Mungu.
Uliyemtuma. Unajua mtu akikutuma mahali lazima utoke hapa uende mahali umetuma na kuna mahali umetoka. Ni kweli ama si uongo?
Goja kidogo, goja, goja kidogo, goja kidogo.
Eh? Ni kweli ama si uongo?
Hakuna shida.
Eh?
Unajua si hao unaongea nao because
Tunaongea tunasikizana hapa ndugu yangu.
Si unaniuliza mimi swali, goja nakuuliza swali ndogo pia. Musa ni mtume wa Mungu?
Musa ni mtume.
Alitoka wapi?
Musa alizaliwa.
Na Yesu alizaliwa na Mariamu.
Musa, kuna kitu ilifanyika hapo, kwa sababu kuna Yesu kuzaliwa kwake au hakuna ushirikiano ilifanyika hapo ndugu yangu.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Asante.
Eh? Unajua kuna kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu na ushirikiano wa kimwili. Wananielewa?
Hakuna shida. Ni uwezo wa nani?
Uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Basi alizaliwa.
Hujajibu swali langu. Naomba ngoja.
Goja, utamsaidia maanake hata anakuja kwako. Ameniuliza hivi swali ndogo. Unajua Wakristo wengi wameanza kupata hiyo nini. Ameniuliza Yesu alitoka wapi? Nikamuuliza Musa alitoka wapi? Akaniambia Musa tulia.
Mwambie arudie hiyo kitabu yenye amesoma. Tafadhali tunaomba.
Si nitarudia tu, haina shida. Nikamwambia Musa pia naye alitumwa. Akaniambia Musa alizaliwa. Na Yesu si alizaliwa na Mariamu akatumwa kupitia kwa uwezo wa Mungu.
Kupitia kwa ni
Naye yule Musa amezaliwa kupitia kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sio baba na mama wanapata mtoto, ni uwezo wa Mungu. Mungu ndio anawawezesha wanapata mtoto.
Kuna ushirikiano.
Watoto wote ndio Mungu anawawezesha wanapata.
Nina swali.
Sasa kabla hujaenda swali lingine, ukumbuke ulisema Yesu ni Mungu. Tumeenda kusoma kuhusu Yesu kama ni Mungu kama sio Mungu, tukapata Yesu ametumwa na Mungu. Ukaruka tena, ukarudi Yesu alitoka wapi? Si tungemaliza moja, twende ya pili kakangu tupate elimu.
Uliza swali ya pili.
17:3 Yohana.
Na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, Kumbe Biblia inatuambia Yesu ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
So kuna Mungu na nani?
Hapo.
So Biblia inatudanga?
Hapo nakataa.
Kuna mtumaji na mwenye kutuma.
Nataka tujue kama Biblia ni ya uongo. So Biblia inatudanga?
Biblia idanganyi.
Na Biblia imetuambia kuna Mungu aliyemtuma ye.
Unajua, Jinsi nyinyi mnavyoisoma, kuelewa kwenyu na sisi vile tunavyoelewa ni vitu mbili tofauti.
Sasa hebu nisomee alafu utueleweshe. Haya, hakuna shida, chukua usome utueleweshe.
Sasa si nyinyi wasomaji, ndugu yangu.
Sio lazima tusome. Si umetuambia tunaeleza vibaya. Hebu tusomee alafu utuelezee 17:3 tueleze. Usome na utueleze.
Iko hapa hivi.
Iko hapa ndio hii.
Kusoma.
Ati hujui kusoma. Kakangu, mbona unadanganya? Elimu ilikuja ya bure. Kuja brother basi. Huyu anasema hajui kusoma wakati ameona haki. Njoo kijana.
Na kuna
Mimi niondoke hapa.
Hakuna shida. Si ametuambia hata hajui kusoma tena. Na hakuna mtu hajui kusoma, elimu ilikuja ya bure.
Mzee wangu haijajibiwa.
Sawa. Mwache tu. Wanakuita nani? Si utulie nimalize na huyu. Huyu ndiye amekuja. Sasa tutamruka.
Usikono.
Kesho kuja basi. Kuja kwanza. Si umekuja ama mna wasiwasi yani?
Si wasiwasi.
Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita?
Kwani hujiamini?
Dennis, najiamini.
Wanakuamini?
Yeah, with what I say, yeah.
Wanakuita?
Dennis Ndisia.
Dennis Mutisia.
Ndisia.
Ndisia. Ndisia.
Na Mutisia, we are
Unajua nilikuwa naona kama inakaribia Mutisia lakini umeniambia iko mbali sana.
Pia ukiniita hivyo sina shida.
Asante. Swali gani uko nayo?
Si swali. Other than clarifying, Jesus was 100% man and 100% woman. And no, not woman, 100% God. Meaning,
Huyu ako na mapya, msikie vizuri. Anasema Yesu alikuwa 100% Mungu na alikuwa 100% binadamu. Yaani ako na 200%.
Not 100. I've said 100% God, 100% man.
Sasa ujumuishe.
Si ndio hiyo ukijumuisha inakuja 200%.
100 plus 100 ni ngapi kaka?
I've not said that.
Asante. Sasa
Meaning akisulubishwa vile alikuwa anapigwa, Alikuwa anasikia uchungu.
alikuwa ni Mungu. Na ni Mungu lakini.
Alikuwa nani wakati huo?
Alikuwa mwanadamu 100% na pia Mwanadamu, not mwanadamu, 100% Mungu.
Mungu. Unatuambia Yesu wakati anapigwa msalabani alikuwa ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%. So Yesu alipokufa maana yake Mungu alikufa.
Hakufa.
So Yesu hakukufa.
Alikufa na akafufuka.
Alikufa kama binadamu au kama
Huyu aliyekufa ni Yesu Mungu ama Yesu mwanadamu?
Ni Yesu huyo
ambaye ni Mungu huyo.
Ambaye ni Mungu.
So Mungu alikufa, maanake tunatangaza matanga ya Mungu.
Si matanga ya Mungu. Jesus died.
Wewe umetuambia Yesu ni nani?
Alikuwa 100%.
Nani?
Nani? Mungu. So Yesu
Mungu 100% alikufa.
Na pia 100% binadamu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Unajua alitumwa ulimwenguni kama mwanadamu.
Alitumwa na nani wakati yeye ni Mungu?
Na Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Mungu yupi wakati yeye ni
Oh, sio Mungu, ni mwana wa Mungu.
Ndo azaliwe kama mwanadamu kuwakomboa.
Kwani kuna Mungu wangapi?
God is one.
Sasa kama Mungu ni mmoja, huyo aliyemtuma Mungu ni nani? Na Yesu atakuwa mwana wa Mungu yupi wakati Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja. Mwenye unaabudu, mwenye naabudu.
Sasa huyu Yesu,
I believe there is only one God.
Sasa huyu Yesu atakuwa mwana wa Mungu gani wakati yeye ndio huyo Mungu?
Mwana wa Mungu.
Mungu gani?
Mungu ni mmoja
ambaye ndio Yesu,
ambaye ndiye Yesu alizaliwa.
Kwa hivyo huyo Mungu na Yesu watakuwa miungu wangapi?
Si miungu. I'll remain. Mungu ni mmoja.
Wewe kichwa imeanza kuniuma.
Isikuume.
Ya, imeniuma kwa sababu nimejaribu kuelewa nikashindwa. Huyu ananiambia Yesu ni Mungu, alafu at the same time ananiambia Yesu ni mwana wa Mungu. Namuuliza atakuwa mwana wa Mungu gani wakati yeye ndio Mungu? Alafu the same time ananiambia Yesu alitumwa na Mungu wakati Yesu ndio huyo huyo Mungu. Badala ananiambie Mungu alijituma, ananiambia Yesu alitumwa na Mungu. Ninaposikia alitumwa na Mungu na ni kiunganishi.
Unajua Sema Mungu alijituma, you can't send yourself.
Oh, sasa mnaona mkisema Mungu alijituma, oh, huwezi kujituma.
Vile umesema, si mimi.
Huwezi kujituma.
Umesema ni kama atakuwa amejituma.
Na huwezi jituma.
Unaweza.
So Mungu Asante.
unaweza, mimi sijui.
So Yesu kuna yule aliyemtuma kweli?
Ambaye ni Mungu. God is one.
So kuna Mungu ambaye alituma Yesu.
And also we believe in the Trinity. God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Kwa hivyo unajitekenya alafu tena unacheka mwenyewe.
Cha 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 cha.
Unajitekenya alafu tena unacheka mwenyewe.
Hebu nisaidie na hii 14:27 tumalizie, ni hiyo tunamalizia tu. Tuje kesho mapema 17:24 Yohana. Anisaidie tuna. Alafu nimeona huyu ni msomi, sio mtu hivi hivi, labda akaingia theology. 14:27 tumalize hiyo. Ama 28 28. 17:28.
Mulisikia kwamba mimi naliwaambia.
Yesu aliambia watu,
Naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalifurahi, kama mngalinipenda, mungalifurahi.
Kwa nini?
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini anaenda
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mwenye alimtuma.
Sasa na Yesu anatuambia mwenye alimtuma anaitwa 8:6 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Baba.
Huyu baba ni nani aliyetuma Yesu? 8:6 Wakorinto wa kwanza. Uliza Biblia, huyu baba ni nani aliyetuma Yesu? Ni nani huyu? 8:6 Wakorinto wa kwanza.
8:6 mwalimu wangu.
Wakorinto wa kwanza.
Inasema kwenye kuandika.
Huyu baba nani aliyetuma Yesu?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Aliye Baba.
Ala, kumbe huyu baba ndio nani?
Even that's what I believe.
So baba ndio Na Yesu anasema anaenda kwa
Mungu mmoja. Baba mwenye alimtuma.
Mwenye alimtuma?
Mwenye ni mmoja.
Mwenye ni mmoja. So mimi na wewe na Yesu tunaabudu Mungu
mmoja aliyemtuma.
Aliyetuma ye?
Yesu.
Kesho mapema inshallah, ubarikiwe. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.